Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wamiliki wa vyombo vya usafiri wa ardhini pamoja na madereva wamesusia mkutano wa kupokea maoni ya wadau katika rasimu ya kanuni za sheria Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kutokana na kile walichoeleza kuwa ni lugha iliyotumika katika rasimu hiyo na muda waliopewa kabla ya mkutano huo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam Agosti 5, 2019 baada ya kutoka nje ya ukumbi wa mkutano, katibu mkuu wa chama hicho cha wamiliki wa mabasi Taboa Enea Mrutu ameeleza kilichowafanya waondoke kwenye mkutano huo.
Maoni yao, kwani wao kilichowakataza wasituletee wakatupa wiki mbili ni kuna ugumu gani? Hii haraka ni ya nini? Kwani hakuna sheria zinazoongoza LATRA? Kama zilikuwa hazipo, kwa nini wakaianzisha LATRA kama hamna kanuni inayoanzisha LATRA? Kwa hiyo sisi tunatoka kwa sababu hatukusikilizwa, na sisi tumeomba kutoka, hatukutoka kwa nguvu, tumeomba kutoka.
Naye katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania Abdalla Lubara amesema kuwa wameomba kikao hicho kuahirishwa ili wakajipange baada ya kusoma rasimu hiyo.
Kwa nini mmeamua kutoka saa ngapi?
Kwenye kikao tumeomba, tumejaribu kuomba kwamba hatujasoma.
Ndio.
Kwa mfano mimi nilikuwa kwenye ukaguzi wa mikataba Mwanza. Nimefika jana saa 7:30 usiku baada ya kuwa nimepewa taarifa na mhasibu kama kuna hili mambo kitita limekuja. Nimefika saa 7 usiku, amenipa leo asubuhi saa 1, sijasoma. Sasa na mimi nataka ni saini kama mwakilishi wa madereva wakati sijasoma chochote. Siwezi kukaa nikajadili. Hawa nao waongoza mimi wanataka waelezwe kwa Kiswahili kizuri, waelewe, watoe maoni yao wao kama wao. Baada ya hapo tutakuja sasa tulete, tukishakaa sisi na kamati tumejadili, madereva tumeamua nini, tunawaletea kwa maandishi.
Nini mapendekezo yenu sasa?
Mapendekezo yetu ni ombi yetu tulioomba. La kwanza, watafsiri hizi sheria. Pamoja na kuwa yule dada kutoka mwanasheria anasema sijui ignorance, ndio maana wanafunga watu ovyo. Sasa mtu kwa mfano mpelekee dereva hii asome, anaambua nini?
Mkurugenzi wa huduma za uchukuzi sekta ya uchukuzi Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Aaron Kisaka amesema lengo la mkutano ni kupata maoni yao kabla rasimu hiyo haijapitishwa kama kanuni.
Leo tulikuwa tumeitisha kikao cha wadau katika sekta ya usafiri wa ardhini kwa maana ya barabara na reli kwa lengo la kupata maoni yao kuhusu ya rasimu ya kanuni tulizoziandaa ili kabla hazijapitishwa tuweze kupata maoni yao aidha kwa maneno au kwa maandishi, na baada ya hapo tuweze kuboresha hizo kanuni kulingana na maoni ambayo tutayapokea kutoka kwa wadau. Na jambo muhimu ambalo huwa tunafanya kwa taratibu ni kwamba baada ya kufanya wasilisho ya kanuni hizo tunawapa muda usiopungua siku 7 mpaka 14 ili waweze kuwasilisha maoni yao kwa maandishi.
Subscribe MCL Digital.